Niliposimama ni kitongoji cha Munyaka, vitongojini mwa kaunti ya Uasin Gishu. Na kitongoji hiki kinajulikana sana kwa dawa za kulevya ambapo zinaathiri vijana wengi na wengi wameingia kwenye hizi dawa za kulevya. Naposema dawa za kulevya ni pamoja na pombe, sigara, bangi na sasa wanasema kwamba hata za kujidunga ambazo hapo mwanzo hazikuwemo. Sasa vijana wa eneo hili wametumbukia kwenye hizi matumizi ya dawa za kulevya. Hawa ambao nimesimama nao ni miongoni mwa kikundi ambacho kinaendesha baiskeli na kufika katika maeneo mbalimbali ya nchi kufanya mambo mbalimbali katika jamii ambayo ni ya manufaa. Miongoni mwa mambo ambayo wanayafanya ni kuzungumza na vijana wenzao, maanake unaona hawa ni vijana barubaru, kuongea na vijana wenzao jinsi ambavyo wanaweza jikwamua kutoka kwenye meno ya dawa za kulevya. Dawa za kulevya imekuwa tatizo kubwa sana miongoni mwa jamii na imelemaza hata uchumi, kwani kijana anapoingia kwenye hizi dawa za kulevya ni wazi ya kwamba kuna mambo mengi yanayoandamana na matumizi ya dawa za kulevya, ikiwemo visa vya uhalifu na wizi na mambo mengine mengi, madhara mbalimbali ambayo yamefanya kwamba vijana ama ikiwa ni matokeo ya dawa za kulevya, uvivu kupindukia kwa kigezo kwamba hakuna ajira. Lakini je, ukweli ni kwamba hakuna ajira ama ni hizi dawa za kulevya ambazo zinawadhoofisha na hata kushindwa kujishughulisha na mambo ya maana ya kuendeleza maisha na hata kukuza uchumi wa taifa? Ndiposa jamii yetu imejitwika jukumu na kuja hapa katika kitongoji cha Munyaka viungani mwa kaunti ya Uasin Gishu kuangalia swala nzima la dawa za kulevya na madhara yake na jinsi ambavyo kikundi hiki kimejitwika jukumu la kuzungumza na vijana wenzao. Meno ya dawa za kulevya, makala jamii yetu. Enaeli Mlinga Luseno, tuandamane pamoja. Niko hapa na Bwana Kamau. Mambo vipi Kamau?
Salama kabisa.
Uko sawa?
Sawa kabisa.
Hebu niambie, je, nyinyi kama vijana, kwanza kabisa hichi kikundi chenu kinaitwaje na ilikuwaje mkabeba huu mzigo wa kuzungumza na vijana kuhusiana na dawa za kulevya?
Tuko na kikundi ya baiskeli ambayo tuliform kutoka kitambo sana. Tukiwa na kundi moja ilikuwa inaitwa Road Spin Warriors. Alafu baadaye kukaweza kuzaliwa vikundi zingine za baiskeli kama Mama Cycling. Alafu tuko na event moja inaitwa Eldoret Critical Mass. Pia Nairobi huwa inakuwa Nairobi Critical Mass, huwa kunakuwa na event ya siku hiyo ni baiskeli peke yake. Hakuna kuendesha gari. It's only bicycle. So wakati tuliendelea kukaa tukaona kuendesha peke yake haitoshi. Tunaweza fanya nini ingine kuimpact jamii? So tuka come up siku moja na charity, tukaweza kusaidia Children's Home Ilula na food items, clothes. Baadaye pia tena tukafanya kupanda mti, tukapanda miti Kaptagat pale SOS. Pia tukakaa December tukafanya pia food charity pia wale ambao hawajiwezi. Alafu sasa tukafanya event ya mwisho juzi hapa ya drugs, kuhamasisha vijana kuhusu madawa ya kulevya.
Ehe. Na hapa ndipo tunazungumza sana, maanake kama nilivyosema hapo mwanzo kwenye utangulizi, ili eneo limeathiriwa sana dawa za kulevya kama ulivyoeleza hapo mwanzo, na hapa ndio ilikuwa base kulingana jinsi ambavyo mmenieleza. Ni dawa gani hasa inaathiri vijana katika eneo hili la Munyaka?
Kwa eneo hii drugs ambayo iko hapa sana kulingana hii ya kudunga imekuja nyuma, but kuna bangi na vinywaji ya vileo, hiyo ndio sana, hizo mbili zilikuwa sana, but kwa saizi kuna hii ya kudunga ambayo sina information sana kuihusu. Yeah.
Na nyinyi kama vikundi ya vijana, mkiangalia vijana katika ile eneo, unajua kuna vile ambavyo unaangalia huyu kijana alikuwa na nguvu zake vizuri, amedhoofika, ameingia kwenye dawa za kulevya, hafanyi kazi. Mkiangalia wengi wa vijana sasa wamezama kwenye hii mambo ya dawa za kulevya, hata wajishughulishi na mambo mengine, ama inakuwa namna gani?
Ni kweli kila siku mimi hujaribu kuongea nao kama vijana wenzangu. Ndio nimekomaa kidogo sababu wengi ni wa umri mdogo kwangu, but tukikaa pamoja tunakaa almost the same age, lakini naona kuna shida mahali kwa jamii yetu. Vijana hawajapata kuongeleshwa. Wengi ukiongea nao unakuta hawajui vitu mingi. So kila siku huwa nikikutana nao nawauliza, what mnafanya nini? Juu kila mtu ako kwa base, hakuna mtu anatoka kwenda kazi. So challenge imekuwa vijana wanasema hakuna kazi, but huwa mimi nawaambia tunaweza kaa chini na tukuja up na idea za kazi. Kazi zipo, ni sisi kupeana solution kwa watu na tunapata kazi.
So hii kitu ya kusema hakuna kazi ndio imeleta watu kukaa kwa base na kuvuta wengine pia. Huwa tunawaita, tunakaa chini, tunakunywa chai, tunaongea. Wananielezea na mimi nawaelezea. Tunasoma vifungu vya Biblia, tunawahamasisha.
Na walioathirika kati ya ni vijana, wasichana pia wameathirika ama ni wavulana peke yao?
Kuna mtu mmoja ni mgeni Eldoret, aliniambia aliweza kushangaa ati ya kwamba ladies huku wanakunywa kuliko wanaume.
Ala?
Yeah. So ni janga kubwa sana ati pia ladies wako affected sana kwa hii community.
Wewe ni mzaliwa hichi kijiji cha Munyaka?
Naweza sema mimi ni mzaliwa sababu mahali nimezaliwa tu ni next. Ni almost kitu moja tu.
Jirani.
Si mbali na hapa. But nimekuja Munyaka 2011. Nilikuwa nafanya kazi town. Mara mingi sikukuwa na kaa kutoka asubuhi kurudi usiku. But kutoka 2016 nimeweza kukua karibu na nimeweza kuona nini mambo mingi ikiendelea kwa polepole. Kama mtu alijiunga nilimuona polepole hivyo. Wengi wameweza kuaga. So njia moja naona ni kama mlango imefunguliwa na shetani ya kutumbukisha vijana kwa kaburi. Ni njia ya kuchukua the young generation. So young generation ikiisha, hakuna wazazi ambao wamezeeka, hakuna generation nyingine itafuata hapo kama hakuna vijana. Yeah.
Unaposema kwamba ni mlango shetani ameweka kuchukua vijana, wengi wamekufa kwa sababu ya hizi dawa za kulevya.
Wengi sana, wengi wengi. Nikijaribu kuangalia saizi tunazika vijana kwa hii jamii. Mazishi mingi tunaenda ni ya vijana, aidha kwa drugs ama crime, kati ya hizo mbili. But watu wazima si sana,
Dawa za kulevya na uhalifu kuna vile zinahusiana kwa njia yote ile?
kwa ukaribu sana, kwa maana drugs na crime huambatana kabisa. Kwa maana ukikosa, ukiwa kwa drugs, utaingia drugs ukiwa maybe na pesa ama kuna sources uko nayo, maybe uko kazi, unaweza ku afford drugs. But the moment hii drugs itafanya uharibu kazi, utakuwa sasa hauna pesa. So wapi kwingine unaendea, utaanza polepole. Maybe ni nyumbani, mtu anza na nyumbani, unatoka na kitu kidogo, unaenda unauza. Nyumbani pia ikifungwa, itabidi umeanza aidha kunyang'anya watu ama kunyonga watu ama kuvunja hata duka uweze kupata hela kufanya nini? Kutumia. Juu uko kwa addiction already. Ni ugonjwa. Ni ugonjwa ambao unataka matibabu kama mtu ameamua. Yeah.
Na je, wakati ambapo umeanza, unajua watu wanaotumia dawa za kulevya huwa hawapendi watu kuingilia mambo yao, na wakati wengine wanakuwa wasiri sana.
Si kweli.
Ulipoanza huu mpango wa kuhamasisha vijana mambo ya kuacha madawa za kulevya, kuna zile pingamizi ulizipata kutoka kwa hii jamii ama walichukulia namna gani?
Nitasema pole kwanza kwa kusema ati jamii haijaweza kunipea support. Mtu mmoja aliniambia hii burden ya drugs ni wewe uko nayo. So hakuna vile ndaambukisha mtu hii burden. Sijui kama unanielewa. Ukiwa na burden ya kitu, ukiwa na mzigo, watu wengine hawawezi kujoin sababu uko na hiyo burden. Wewe mwenyewe kujisukuma. But nashukuru kwa wale wachache waliweza kunisupport kama kanisa letu. Wakati tulikuwa na event hapo waliweza kunipea hema. Kuna wahusika wengine wachache ambao walijitolea mpaka magari kutubebea speakers. Kuna pia kijana mmoja ambaye alitusaidia speakers anaitwa V-Sound. Umetoa poster but hakuna mtu anakupigia simu kukuuliza hii event tunaweza saidia wapi. So jamii haijaweza kusupport.
Umesema kwamba na miaka kama mingapi hivi tangu umeanzisha hichi kikundi?
Kikundi ya baiskeli ilianza kitambo, almost 2017 to 2018 hapo. Ndio nilikuwa na hiyo mzigo pia kujaribu hawa watu wa baiskeli pia wametawanyika. So nikakuwa na rafiki yangu ako Nairobi, akaniambia siku hizi mambo yote ni dijitali. Ukitaka kuleta watu pamoja, tumia mtandao. Sikuwa najua, akaniambia yeye hakuwa anajua pia, lakini wakati alienda Nairobi kufungua biashara yake, aliweza kufungua Facebook page ambayo hakukuwa nayo. So nikakaa, akaniambia fungua WhatsApp group. So nikaanza WhatsApp group, nikutana na mtu wote na baiskeli na mwata. So ikakuwa ni kubwa, iko na watu almost 200 hiyo group. Sasa hapo ndio nilikuja na hiyo idea ya baiskeli. So hii idea ya baiskeli, mimi nikakuwa niko na hiyo burden pia ya drugs. Sababu mimi youth yangu sikutumia vizuri. So nasikia uchungu nikiona mwingine akiwaste yake. Hivi juzi nimeweza kukutana na mchungaji mwingine pia ako na burden kama yangu. Kuna pia mzee mwingine ameweza kubadilika hapo. Alikuwa tu anakunywa But ameweza kuchange kutokana na huyo pastor pia. So ako na burden kama yangu. So tukakaa naye chini tukasema tunaweza kuja up na idea ingine pia ya kuweza kuunda mahali ako na kanisa, anataka kuunda kitu kama facility. Wakitoka kwa pombe anakuja anaongelesha. Wakikaa hata almost one bila kulipa. So nikaona pia hiyo burden yake ni nzuri.
Mambo vipi Karis? Karis ni nani kati yenu?
Mimi
Oh, na wewe? Oh, Njugush. Sasa nyinyi mlijua vipi Kamau?
Kamau alikuwa ni alihamia na place yenye si hukaa, base yetu yenye si hutumia zile drugs. So ile kukua friend, kwa mafriend ile pole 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 pole.
Oh, na wewe nikuulize, ni dawa gani unatumianga? Ni dawa gani imekusumbua sana?
Damu imenisumbua sana ni kete,
Keti ni gani hiyo? Inafanywa aje hiyo?
ni kama ni heroin.
Unajidunga?
Najidunga. Pia si tungependa kuacha. Tumejaribu hata kwenda referral, tukaulizia but tukaambiwa referral hatuwezi saidika juu hakuna methadone nini nini. Yaani tumejaribu yani njia zote venye tunaweza acha. Bado inachangia mtu kuiba juu ni pesa mingi, ni 250 only one.
Dozi moja.
Dozi moja
Na unajidunga mara ngapi kwa siku?
tuseme 4 5.
Mara 4 kwa siku, mara 5, kumaanisha ni 1000 kwa siku.
Tuseme 1000 kwa siku. Na zile hela hazipatikani juu hatuna kazi. Alafu watu wa mtaa wametudharau, saa kazi hatuwezi pata, umeona. Sasa zingine inabidi unapata kuiba ama vibarua zikitokea ama unapata kuombaomba watu. Imekuwa challenge kubwa kwetu sana. Sasa hata sisi tulikuwa tunaomba usaidizi kwa mtu yoyote ule ambaye anaweza guzwa na roho tupate kuacha hii kitu, umeona.
Na pengine nikuuliza nili Karis, mkisema hakuna kazi, hawezi wapa kazi. Sasa ukipewa kazi utaweza fanya, na naona unakaa una nguvu nyingi, ukiambiwa unyanyue mizigo utaweza? Na naona hii dawa imefanya umekuwa.
Imefanya nimekuwa weak, ndo yani nilikuwa nasema kama tunaweza pata ile methadone, juu ile methadone iko Kisumu tu na Nairobi. Hapa iko hapa hivi unaweza access, lakini mpaka pesa ikuwe, unaona. Lakini hizo mtaa zingine nasikiaga inakuwaga free, lakini hapa mpaka access pesa, unaona.
Umetumia dawa ya kulevya kwa muda gani sasa?
Miaka 3.
Miaka 3. Na wewe ni gani unatumia?
Heroin pia.
Oh, ni heroin. Na sasa hii unajua kuna magonjwa mengi kama ukimwi na magonjwa mengine hamwezi shiriki zile pamoja zile sindano. Kila mtu anakuwa na sindano yake ama mnapeana sindano moja?
Huwa tuna access kila mtu yake juu pia tunaelewa hizo magonjwa ziko, lakini sometimes kuna venye unaweza kuwa una do na uko na hiyo dawa pia, inabidi unatumia ya beshte yako.
Anajidunga na anakupea.
Yeah.
Hii alama nakuna nayo hapo kwa uso ni alama ya kupigwa ama nini?
Usaidizi. Ni alama ya kupigwa, tumepigwa mara kadhaa. Yaani madamu mimi kwanza mimi pendangu ningeomba sana kusaidiwa, tukuwa na ndugu yangu hapa hivi. Tungeomba sana tusaidiwe kwa ule yote atatusikiza. Naomba sana tusaidie tuachane na hii kitu juu kwa roho yetu kulingana na Kamau hapa. Ametupea advice sana, ametukaisha chini. Huwa anatuita mpaka masaa ingine anatununulia chai.
Pigwa pia.
Uko na alama kwa kichwa?
Anatubuyia chai.
Hebu onyesha.
Tuone.
Hata hujapona. Ulipigwa lini hiyo?
Hajapona. Ni ya juzi tu.
Ulifanya nini ukapigwa? Hebu usifunike kwanza, ngoja. Ulifanya nini ukapigwa?
Nilikuwa nimeiba hii, nilikuwa nimeiba kuku ya mtu ile akanishika, unaona, akanipiga.
Sasa hiyo kuku ukiiba unaenda kuuza shilingi ngapi hivi?
Hiyo inabidi nimeuza shilingi 400 300 ndo niweze kuaccess ile 250.
Sasa bahati mbaya ukashikwa ukapigwa. Baada ya wao kutoka kwenye hizi dawa za kulevya, ni wapi wataenda? Wametoka kwenye dawa za kulevya ndio, kisha ni wapi wanakwenda? Ndiposa wanatoa sauti kwamba angalau unayetizama uweze kuwashika mkono, waweze kusaidia wengi wa vijana ambao wamezama kwenye dawa za kulevya, wajiepushe ama watoke kule ndani, kisha waweze kupata mafunzo mbalimbali. Kwanza wapitie ile rehabilitation center waweze kusaidiwa, hatimaye wapate mafunzo yatakayowasaidia kujikimu kimaisha na kubadilisha maisha yao. Kuna kikundi cha vijana ambao wamejitoa ili kuhamasisha vijana wenzao madhara ya dawa za kulevya na jinsi ambavyo wanaweza kujinasua kutoka gereza hili la dawa za kulevya.
Kwa majina ni Peter Karanja. Mimi ni mkaaji wa hapa Munyaka.
But sijakaa hapa sana, nimekaa hapa kama 2 years. Before nikuje huku nilikuwa na ride for fun ikiwa maeneo ya Iten, home of champion. Na huko kuna mzungu alijitokeza wakati nilikuwa shule, akakuja akatupata. Mimi nilikuwa nakimbia before mzungu akuje. So wakati alikuwa anaona nakimbia vizuri, akasema hiyo energy inaweza transform ikuje into cycling power. Akanichukua, tukakuwa naendanga Iten every weekend. Niki Friday jioni naenda kwa camp na train mpaka Sunday saa 10 narudi nyumbani. So nimefanya hivyo kuanzia 2014 hadi 2018. Nimekuwa kwa camp tu tukitrain. So 2018 ni wakati ni sponsor ali pull out, kila mtu akadisperse, kila mtu akaenda home. Juu huwezi train bila sponsor. Juu inataka kupumzika sana na maybe hizo bike kununua ni expensive, so huwezi afford. So nikakuja nikakaa for two years nyumbani, ndio nikahamia huku Munyaka. Sasa wakati nilihamia huko nikarudi kwa bike. 2021 nikaanza tena kurace. Nikarace, nikaanza training, alafu sasa nikaanza kurace. So kwa kurace nimerace races mingi Kenya, around 30 mpaka sahii. Na challenge yenye tunapitia kwa cycling ni sponsorship, ku maintain bike, kubuy bike ni expensive na challenges mingi mingi hapo. Pia lazima uhustle ndio uende train. Maybe una hustle siku moja, una skip kazi siku mbili, the next siku ya nne unarudi kwa kazi, hivyo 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 hivyo. So wakati sasa nilihamia, wakati nimehamia hapa, tuliona kuna vijana wengi wameathirika na hii madawa ya kulevya, na kuliko waendelee kufanya hivyo, tukaona ni vizuri tuwaelimishe, na kama watapenda kutujoin sisi kwa kuride hivyo itakuwa vizuri sana. At least mtu akuwe na kitu ya kufanya, asikue, unajua ukienda mazoezi asubuhi maybe urudi saa 6 hapo unakuwa umechoka, hautapata time ya kufanya hizo vitu zingine. Unaenda unapumzika, unalala mpaka kesho yake. Kesho yake tena uamke the same same hivyo. At least hautapata time ya kufanya vitu mbaya mbaya, unakuwa busy. Yeah, na pia hii baiskeli inalipa, si mbaya. Sasa challenge yenye iko sasa ni tuna hizo kama bikes hizo za kuwapea. Huwa tuna share zenye tuko nazo, at least tunawafunza vitu mbili tatu hapa kwa hii pump track. Wenye watashika ni sawa, na maybe kama kuna mtu atatokea mahali atusupport itakuwa mzuri sana. Ndio at least wale wakitoka kwa drugs wakuje kwa cycling itaendelea vizuri sana. Race kubwa nimeenda ilikuwa nilienda Dar es Salaam, ilikuwa 2018. Ilikuwa tour ya 4 days na nilimanage kuwa number 7. Ilikuwa race yangu, race poa sana yangu. Alafu kuna ingine tumefanya last year, Grand Nairobi. Ilifanyika Nairobi huko KICC. Hiyo nilikimbia na Black Mamba, hii baiskeli ya kawaida, nikakuwa number 2. Na at least nilipata kitu, nilipata around 60,000 of which inanisukuma kwa maisha. Alafu pia ingine ndio hii Kanduyi. Nilifanya last year mwezi December tarehe 30. Pia ni Black Mamba. Nilimanage kushinda nikakuwa number 1. Yeah, Black Mamba. Huko category yenye ilikuwa iko mountain bike, ilikuwa road bike na Black Mamba. So category ya mountain bike haikuwa. So yenye ninge afford ilikuwa mountain bike. So hapo ndio nilienda.
Kwa majina ni Vincent Mbithi, najulikana kama Nzioka, naendesha baiskeli na kikundi cha Mama Cycling humu Eldoret. Kuna vikundi kadhaa, tuna Mama Cycling na Roadspin Warriors, lakini tuliungana ni kama kikundi kimoja. Sasa huwa tunaendesha baiskeli on Tuesdays, Thursdays na Saturdays. On Tuesday na Thursday tunaendanga Rendezvous, hiyo ni training. Tunaendanga kilometers around 50 kilometers. Then on Saturdays tunaendanga full rides. Hapo it depends na route enye tunaenda. Tunaweza enda From 80 to 200 kilometers. Sa kudepend, like last week tulienda Western, sa hivyo ndio huwa tunaenda. Then kikundi ya baiskeli tumesaidika wengi, wengi tuliingia hii kikundi na tukasaidika. Kuna wenye walikuwa kwa drugs lakini after wameingia hii ride wakatoka kwa drugs. Sasa unakuja kama uko na addictions zingine zingine za drugs, pornography, wezi, hizo masturbation, sijui gani, wale wenye walikuwa na hizo addiction hawezi rudi tena kwa hizo addiction. Alafu hizi on Thursdays, on Friday, hiyo ni time yenye watu wako free wanaendesha baiskeli. Saa imesaidia wengi, tuko kikundi around 100 na wenye walikuwa kwa vitu mbaya ni wengi. Like last year tulipata mmoja na mmoja ni wengi na tutaendelea hivyo, tutapata wengi kabisa. Apart from that, kuna early pregnancies, kuna watu wenye upata wana engage in early marriages na wanaenda wanapata early pregnancies, so we always advocate against that. Sasa huwa tunaendesha baiskeli against that. Sometimes huwa tunapata sponsors wenye wanatusaidia tuki advocate against early pregnancies. Kama last year kuna ride tulienda ya Critical Mass, tulienda na kina Ampath, ilisaidia hadi suicide. Tulikuwa tuna advocate against suicide na inasaidia. Sasa kwa early pregnancies, mtu akikuja ride hawezi tena fikiria juu tunaongeleshananga kama vijana, na unajua vijana wakiongeleshana wanasaidiana.
Kwa majina naitwa Perry Neondo, but wananijua kama PJ. Nilikuja cycling corona ikiisha, but nimekuwa nikiendesha baiskeli tangu utotoni. So the professional part nimekuja corona ikiisha. Nilipatana na watu wanaendesha baiskeli kikundi, nikapenda vile wanaenda, then nikaambia mamangu mi pia ningependa kukua kwa hiyo group. So muda mfupi ilipita, nikaweza kupata baiskeli, lakini baiskeli ilikuwa mzuri, lakini sasa kwa vile nini schedule vile zilikuwa zinaenda, sikuwa naweza ya kwenda kucompete kwa sababu baiskeli yangu haikuwa kwa hiyo category. Sasa nikaenda nikakaa chini na wazazi, tukaongea vile ninaweza fanya, nikapata tena baiskeli ingine. Sasa niko na mbili. Nikaanza kwenda mapishano. Sasa hizi nimeenda tatu, nilianguka moja, nikaumia, baiskeli ilivunjika. Mungu akaniwezesha akapata ingine. Kwa hizo mbili, ya kwanza nilikuwa huku mwisho, nilikuwa 25% overall, but nikaenda Grand Nairobi, nilikuwa na Karanja, yeye alikuwa Black Mamba, mimi nilikuwa road bike. Mi nikakuja number 62, which was ilikuwa 75% overall. So kwa hii historia yangu ya race imenisaidia sana kwa sababu vile nilimaliza shule nilikuwa nakaa nyumbani najaribu kufanya vitu inakataa. Sasa najipata ninaanza kubangaiza mtaani, na nikibangaiza napatana na hiyo chances ya kukuja kuanza drug addiction ni high. Sasa vile nilipatana na baiskeli kila siku na concentrate ku perform better. So na hizi races zinaendelea mpaka saa hizi. Kuna zingine kuna ile ya, kuna moja iko Malindi tarehe 12 March. Kuna ingine Grand TT iko Nairobi. Alafu kuna hii ya kupanda mlima tunaita Great Rift Valley, iko karibuni pia hapo mahali April. So hayo tu ni baadhi ya competitions zenye ziko mbeleni. So vile tunaangazia hizo tuna train hard, tunajaribu kwa uwezo wetu kujitokeza kutrain, kuenda kila mahali penye tunaweza enda ndo tupate hiyo ujuzi ya kuweza kushinda hizo nini. Na kwa hizo races sisi huwa tunajitegemea. Unaweza pata maybe mi niko na kazi, natakana kwenda kazi mahali, lakini Niko na hiyo bike lakini huyu mwingine hana hiyo kazi na namwaminia anaweza shinda hiyo race. Sasa kuna point huwa tunasaidiana kama kikundi, ninaweza mpatia baiskeli yangu yote aende ashinde, ama alitaka tu mguu ya nyuma yangu aeke kwa yake ndo aweze kukua light, ama maybe anataka brakes zangu zina perform better, aeke kwa yake, alafu hivyo aende aparticipate kwa race, alafu arudi na mazao ama arudi akiwa ameparticipate.
Mama Cycling ni vijana ambao wamejitwika jukumu la kubeba mzigo wa vijana wenzao. Kwa nini? Ni kwa sababu wanaelewa vyema sana hali na changamoto ambayo vijana wanaipitia. Na ni wazi ya kwamba kuna mengi ya kufanywa ili kusaidia vijana wetu. Vijana tunasema ndio viongozi wa leo, sitasema kesho, maanake kesho siku zote haifiki. Lakini je, tunaweza vipi kuwaaminia uongozi endapo wao wenyewe wameshindwa kujiaminia maisha yao? Kuna mengi ya kufanywa ili kusaidia vijana hawa kujiondoa kwenye lindi la dawa za kulevya. Mbali na jitihada mbalimbali zinazofanywa na hawa vijana wachache, bado wana changamoto si haba. Wewe unaitizama, unaweza kuwashika mkono kuhakikisha kwamba wamefikia wengi wa vijana zaidi ambao wamezama kwenye lindi la dawa za kulevya. Pia masuala ya maombi pia jamani, kuongea na hawa vijana, kujua haswa tatizo ni nini na je, ni kipi chaweza kufanywa ili kwamba vijana wetu wasiangamize taifa la kesho. Enaeli Mlinga Luseno, Meno ya Dawa za Kulevya, makala Jamii Yetu, kutoka vitongojini mwa eneo hili la Munyaka, kaunti ya Uasin Gishu.
Yesu.